Blessings of God.
Kubarikiwa na Mungu.
Being blessed by God.
Mungu anabariki watu wake,
God blesses his people.
na pia baba wa kiroho anabariki watoto wake wa kiroho.
And spiritual father blesses his spiritual son and daughters.
Baba yule mzazi wa kimwili anabariki uzao wake.
A biological parent will bless his offspring.
Kwa hivyo baraka zinapitia kwa hao watu na kwa Mungu.
So blessings, they troll through those people and also God.
Kwa hivyo ninaenda kuhubiri kuhusu kubarikiwa na Mungu na baba yako wa kiroho ama wa mwili.
And so I will preach about the blessings of God and the blessings of your Father in spirit.
Na Yesu akikuweka huru, utakuwa huru kweli kweli.
And when Jesus sets you free, you will be free indeed.
Hiyo utasoma Yohana mlango wa 8 mstari wa 36.
You will read John chapter 8 verse 36.
Mwana akikuweka huru, utakuwa huru kweli kweli.
When the Son sets you free, you will be free indeed.
Akikuweka huru, utakuwa huru kweli kweli.
When he sets you free, you will be free indeed.
Kwa hiyo mtu yule anabarikiwa, ako huru katika kuabudu Mungu
And so if anyone wants to be blessed, he will be free and he will walk with God.
na anatembea pamoja na Mungu. Amen.
Amen.
Angalia Mwanzo 14 mstari wa 18.
Turn to Genesis 14 verse 18.
Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akalete mkate na divai, na alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi.
Then Melchizedek, king of Salem, brought out bread and wine. He was priest of God Most High, and he blessed Abraham and said, Blessed be Abraham by God Most High, creator of heaven and earth. And blessed be God Most High, who delivered your enemies into your hand.
Huu ni mtu wa Mungu anaitwa Melkizedeki.
This is man of God called Melchizedek.
Alitumwa na Mungu kwa Abrahamu
He was sent by God to Abraham to bless him.
akambariki. Na Abrahamu alikuwa ametoka vitani
And Abraham was from war
kupigana na wafalme watano
to fight five kings, and he defeated them.
na akawashinda na akaregesha Lutu na nyumba yake na mali yake,
And then he went back with Lot and his wife,
kwa sababu Lutu alikuwa mateka.
because Lot had been taken captive.
Na Abrahamu akaenda na jeshi yake ya watu 318
And Abraham went with his army of 380 people.
na akaenda kupigana na hiyo vita
He went to engage in that battle.
na akaregesha Lutu na nyumba yake na mali yake.
Then he went back with the Lord together with his wife and his property.
Naye Mungu akatumana kwa Abrahamu,
And then God sent a person to Abraham.
akaenda kwa Abrahamu akamwambia, wewe Abrahamu, ubarikiwe na Mungu aliye juu sana,
And then he went to Abraham. Then he said, You Abraham, blessed be God Most High,
muumba wa mbingu na dunia.
creator of heaven and earth.
Na akambariki, akampatia mkate na divai.
And then he blessed him. He gave him wine and bread.
Haleluya!
Amen.
Mfalme wa Salemu na pia ni kuhani mkuu,
The king of Salem and high priest.
akambariki Abraham.
Then he blessed Abraham.
Wakati
Coming part, God sent Melchizedek to bless him.
Akampatia mkate na divai
He gave him bread and wine.
na akatamka baraka kwa Abraham
And then he pronounced blessings to Abraham.
na akawa mtu wa baraka.
He was a man of blessing.
Ukiendelea hapo, Abraham pale 20 akatoa sehemu ya fungu la vitu vyote vyake.
When you continue verse 20, it says that Abraham gave 10% of everything that he was given.
Mikono ya kutoa ndio Mungu anaibariki,
A hand that blesses and that gives God blesses it.
sio mikono, sio roho ya malalamiko, roho ya manunguniko inawashwa hapo.
Any heart of murmuring and complaints will be left behind.
Mungu anapenda mtu yule anatoa bila manunguniko.
Because God loveth a cheerful giver.
Akatoa fungu la kumi ya vitu vyote,
Then he gave 10% of everything.
akapeana kwa kuhani wake, naye Mungu akambariki Ibrahimu.
He gave it to his priest. And then God blessed Abraham.
Akajiconnect kwa madhabahu ya Melkisedeki
He connected himself with the altar of Melchizedek.
na Mungu akambariki.
And then God blessed him.
Haleluya.
Amen.
Nataka uende ukaone huyu alimbariki, ameelezwa vizuri kitabu cha waraka wa Ibrania
This Melchizedek is explained so well in the book of Hebrews,
mlango wa 7.
chapter number 7.
Ninaenda kusoma mstari wa kwanza, waraka wa Ibrania mlango wa 7 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Hebrews chapter 7, verse 1 to 3.
Kwa maana Melkisedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alikuwa akirudi katika kupigana na hao wafalme, akambariki ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Ana baba, ana mama, ana wazazi, ana mwanzo na ana mwanzo. Nasoma tena mstari wa 3. Ana baba, ana mama, ana wazazi, ana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu kuhani milele. Mungu abariki neno lake.
May the Lord bless his word.
Huyu ameelezwa vizuri Melkisedeki ni nani.
He is described so well. Who is this Melchizedek?
Ni mfano wa Yesu Kristo.
He is an imitation of Jesus Christ.
Kwa hivyo ndio alitumwa pale akambariki.
So he was sent to bless Abraham.
Mfalme wa haki,
Then the king of righteousness, the king of Salem.
mfalme wa Salemu, ana baba na ana mama,
He has no mother, he has no father.
mfalme wa amani.
The king of peace.
Huyu ndio alienda kumbariki Ibrahim.
He is the one that went to bless Abraham.
Kwa hivyo ikiwa kuna mtu alibarikiwa na Mungu ni huyu Ibrahim.
If there is a man that was blessed by God, it's this Abraham.
Mungu akipanga kukubariki atakubariki,
When God decides to bless you, he will bless you.
na baraka za Mungu hazizuiliki.
And the blessings of God, they can never be stopped.
Utaona atabariki mtu huwezi kuona kama anaweza kubarikiwa,
He will bless people that you never expected they would be blessed.
na utaona mtu anadharauliwa na watu, huyu ndio Mungu atambariki.
You see people that are dishonored by men is the people that God blesses.
Ujue Abrahamu alikaa miaka 100 akiwa na mwana,
Mark you, Abraham stayed for 100 years without a Son.
Na mtu akikosa watoto, watu wengine wanamdharau.
And if anyone lacks children, people, they dishonor them.
Lakini kulikuwa na sababu ya Mungu,
But there was a reason from God.
akambariki akiwa mzee.
And he blessed him when he was old.
Na kutoka hapo Ibrahimu alikaa miaka 175, akaziba miaka.
Ever since Abraham lived for 175 years, then he was full of age.
Haleluya.
Amen.
Sara akakufa,
Sarah died.
naye akaoa mwanamke mwingine anaitwa Ketura.
He then married another woman by the name Keturah.
Na akaishi miaka 175.
And he lived for 175 years.
Kwa hivyo Mungu hakumwacha Abraham akae hana mke,
So God never left Abraham to live without a wife.
akampatia mke mwingine,
He gave him another wife,
mtu wa kumulinda.
a person who will take care of him.
Na wakati alizaa aliweka watoto wake mbali wasisumbue watoto wa Isaka,
Then when she gave birth, she put aside her children not to disturb the children of Isaac.
kwa sababu Isaka ndio alikuwa uzao ule wa agano ya Mungu.
Because Isaac was the covenant son.
Amina.
Amen.
Tuko pamoja kanisa.
Are we together, church?
Mungu anabariki watu wake.
God blesses his people.
Wakati atapanga kukubariki atatumana.
When he decides to bless you, he will send and help.
Kuna siku ya kuingia kwa hii kanisa, Mungu akiwa amepanga kukubariki atakubariki.
There is a day of coming to church when God decides to bless you, he will bless you.
Kuna wakati Mungu anakutembelea kwako nyumbani, anakubariki.
There is a time God will visit you in your house and
Kuna wakati Mungu anakutembelea kazini, anakubariki.
there is a time God visits you in your workplace and blesses you.
Kuna wakati wa Mungu na mtu,
There is a time of God in a man.
na akipanga amepanga.
And when he decides, he decides.
Huyu mtu alibarikiwa.
This man was blessed.
Tuangalie uzao wake sasa.
Let us look at his children.
Mwanzo 27 mstari wa 26.
Genesis 27 verse 26.
Nataka tusome pale uone jambo lingine litendeka pale.
I want us to read that scripture so that we may see something else that happened.
Mstari wa 26, Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akambarikia, akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba aliyolibarikia Bwana. 28 Mungu na akupe ya umande wa mbinguni na ya manono ya ardhi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe baraka wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kulaani alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe.
Amen.
Mungu abariki neno lake.
May God bless his word.
Haya ndio Mungu alifanya na Isaka naye.
That is what God spoke unto Isaac.
Isaka akabariki Yakobo.
Then Isaac blessed Jacob.
Haleluya.
Hallelujah.
Yakobo akanenewa yale maneno makubwa,
Jacob received all these great words.
akaambiwa mvua ikinyesha ya mbinguni ni umande ukapokee baraka,
He was told, when the rains come, may you receive from the dew.
na akaambiwa harufu yako iwe harufu nzuri, shamba lako izae mazao mazuri,
He was told, may your smell be good and your fields yield grain.
mataifa wakutumikie.
He was told, may the nations serve you.
Mungu, wewe ukibarikiwa, basi Isaka akamtamkia Yakobo na akamwambia, ndugu zako wakusujudie.
Isaac, he pronounced blessings to Jacob. He said, may your brothers bow to you.
Hata ukiwa wewe ni wa katikati na unaambiwa ndugu zako wakuinamie, watakuinamia,
Even if you are born in the middle, your brothers will bow to you.
yaani wakusujudie.
They bow to you.
Haleluya.
Amen.
Na uzao wa mama yako, uzao wa baba yako na mama yako wakusujudie.
And may the fruit of your father and mother again bow to you.
Huyo ni mtu amebarikiwa.
That is a man who is blessed.
Na pale mwisho Mungu anasema kupitia kwa kinywa cha Isaka, yule atamlaani Yakobo,
And towards the end it says, from the mouth of Isaac, that whoever curses Jacob,
Mungu amlaani.
may God curse them.
Mungu akinena hivi amenena.
When God says that, he says it.
Kinywa cha Mungu kimenena hayo, kimenena.
The mouth of the Lord has said whatever it has said.
Saa ingine ninawatamkia kwa wengine wanaona ni mzaha, lakini kile ninatamka kama nabii kinaingia kama sindano.
Sometimes when I speak over your life, I speak as a prophet, and it
Ni wewe urudi nyuma, ukikosa kurudi nyuma, yale nilikutamkia na yale nakutamkia leo na kuendelea, hiyo itakuwa yako. Mimi ni mzazi wa kiroho.
if you, I am the spiritual authority. If you get to backslide, you won't receive what I pronounce.
Akasema yule atamlaani Yakobo, Mungu naye atamlaani.
He said, whoever curses Jacob, may the Lord curse them.
Kizazi cha leo nasikia vile kinafanya.
I know what today's generation do.
Nataka ujue Biblia.
I want you to understand the Bible.
Mtu kama Nabii Eliya unafunga kwa ajili yake ati umlaani umwombee mabaya, haiwezi kuingia.
If you fast to pray against Prophet Elijah, it can never happen.
Huwezi, hiyo kitu ikiingia.
That thing can never happen.
Unajua ni kwa nini?
You know why?
Nimebarikiwa.
I am blessed.
Ikiwa mapasta wanabariki watu wale wakubwa, wamenibariki.
If pastors bless big people, then I am blessed.
Wazazi wa damu walinibariki.
My biological parents blessed me.
Mimi wakati nilimaliza Bible school,
When I finished Bible school,
principal alinishika mkono akanisalimia,
the principal held my hand and he greeted me.
akaniambia kutoka leo Eliya
He said, from today, Elijah,
ukahubiri kote kote huyo mtumwa.
you preach unto the nations and be an apostle.
Na kutoka hapo ninahubiri kote kote, mimi ni mtumwa.
And from then I preach everywhere because I am an apostle.
Hiyo ni neno ilinenwa na nabii, alikuwa ni pasta na alikuwa principal wa Bible school.
It is a one that was spoken by a principal and a servant of God.
Kutoka hapo nikalelewa na mapasta nikiwa nimepiga magoti wa makanisa 10 kule kwetu.
From then I was blessed by pastors from 10 churches while kneeling down.
Ninakueleza vile baraka zinaingia na vile mtu anainuliwa na Mungu.
I am telling you, our person is blessed by God and now blessings come in.
Mmoja wao akaniambia, mimi wewe Eliya mjukuu wangu nimezeeka.
One of them said, Elijah, my church is every corner.
Ukienda kwetu tuna zaidi ya makanisa, sio kuhubiri kufungua, zaidi ya makanisa 8.
When you go to my place, you find that I have opened more than 8 churches.
Na hapa Mombasa nilifungua kule sehemu za Tiwi, nikaingia, nikafungua Juja na niko hapa.
In here in Mombasa, I opened in that far end, then in Judah, and now I am here.
Yale yalitamkwa na nabii wa Mungu hata leo inaendelea kufanya kazi.
That which was announced by the man of God today is working.
Na sasa tumezaa watoto wa kiroho, ndio ninawaambia mtoe pesa tufungue fungue makanisa.
And
Ile sehemu nilipewa makanisa ardhi.
today I have spiritual sons and daughters. That is why I'm telling you to give money so that we can open.
Hiyo ni neno lineno ya kiunabii.
It is a prophetic that one that was spoken.
Nabii abariki Yakobo.
Isaac blessed Jacob.
Kwa hivyo huwezi kumlaani Yakobo.
And so you cannot curse Jacob.
Mtu amebarikiwa, huwezi kumlaani.
A man who is blessed, you cannot curse him.
Ndio unaona wakati mwingine ninaenda kanisa yote, ninanenea kanisa, ninajua kuna adui wanaweza kujiinua wakawalaani nyinyi, na mimi nikiwa nimewabariki kupitia kwa neno ya kiungu, hakuna laana zitaingia.
That is why when I go to other I announce blessings. I know the enemy might come and curse you, but I announce blessings because I know you will be blessed.
Ubaya ni uende ule mtu kinyume.
And the bad thing is if you go against that man.
Usiende mtu kinyume, ana upako wa kiungu.
Never go against a man who is ordained by God.
Akiwa mwanamume, akiwa mwanamke, akiwa mwanarika, na kama Daudi alikuwa na upako wa kiungu.
If he's a man or a woman or a youth like David was anointed by God. You tell them, come I bless you, they see as if you are joking with them.
Na baraka zinaingia kwa yule ako tayari.
Blessings come to those who are ready.
Kuna watu hawabarikiwi hata kwa kanisa wengine.
Some people are not blessed even in the church.
Unajua ni kwa nini hawako tayari?
Do you know why they are not ready?
Hata kuna watu wengi hawamalizi ibada.
Some people, they don't go up to the end of the service.
Na pale mwisho wa ibada kuna baraka zinanenwa za mwisho
And towards the end, there are blessings that are announced at the end to culminate the service.
za kukamilisha ibada. Haleluya.
Amen.
Baraka ni nini?
What is a blessing?
Baraka zina njia nyingi za kutamkwa na ziko katika Biblia.
There are so many ways in the Bible that our blessings can be announced.
Kuna kuambiwa Mungu akubariki katika uso wako, uwe na uso wa kupendwa.
There is being told, may the Lord bless you and give you a face that is full of favor.
Wakati wowote utatembea na mtu wa Mungu amenena ama mzazi amenena, baba yako akasema uwe na uso wa kupendwa, utatembea na hiyo uso.
When your father says, may you have a pleasing face, that is what you will have.
Namba mbili, kuna kutamkiwa kuambiwa mahali utakanyaga na miguu yako ubarikiwe.
Number two, there is being told, wherever you step, may you be blessed.
Hiyo ni baraka zinatamkwa.
That is a blessing being announced.
Unaambiwa mahali wewe mtu wa Mungu, mahali wewe utasimama ama uishi, Mungu abariki viuno vyako.
You are told, servant of God, wherever you go or wherever you settle, may the God bless your loins.
Viuno vyako zikitamkiwa hivyo, utakuwa wa baraka. Chochote kitatoka kwako kitakuwa baraka.
When your loins are blessed, anything that comes out of you is blessed.
Kama Ibrahimu aliambiwa nitabariki kiuno chako, viuno vyako.
Abraham was told that I will bless your loins.
Hata Isaka, Yakobo wote ni wa baraka.
Even Isaac and Jacob, both of them are blessed
Hiyo ni kutamkiwa,
because it was announced.
na hiyo kitu kinaingia kama sindano.
And that thing enters like a needle.
Kuna kuambiwa uzao wa tumbo lako ubarikiwe.
There is being told, may the fruit of your womb be blessed.
Kama Mariamu aliambiwa uzao wa tumbo lako ubarikiwe,
Mary was told, may the fruit of your womb be blessed.
na hakika uzao wako ukabarikiwa.
And indeed it was blessed.
Hiyo ni baraka, hiyo ni kubarikiwa,
That is a blessing. That is being blessed.
na zinatamkiwa mtu na mtu yule mkubwa.
It is spoken from a greater person to a lower person.
Kama hii kanisa lina uwezo kutoka kwa Mungu wa kunena hayo,
Like in this church, I have authority from God to bless you.
wazazi wako wana authority wa kunena hayo.
Your parents have got authority to bless you.
Namba 5, kuna kusema miti yako, matunda yako yabarikiwe.
There is being told that may your fruits be blessed.
Ukipanda miti inabarikiwa,
When you plant fruits, they will be blessed.
hiyo ni baraka.
That is a blessing.
Kuna shamba,
There is now shamba.
shamba yako ibarikiwe.
May your field be blessed.
Baba yangu na ango waliitwa na babu yangu wa jioni, wakaambiwa nichinjieni kuku yenu nikule.
My father and my uncle were summoned by my father, then they were told, slaughter a chicken for me.
Huyu ango ndio alikuwa wa kwanza, akaulenge.
It will go round like ulenge.
Baraka zinatambaa kama ulenge,
Blessings will go round like ulenge.
zinatambaa kama ulenge.
Blessings will go round like ulenge.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu ni wa ajabu.
God is amazing.
Baraka ni
Have used to take my money will be burnt.
Walikuwa mama kama hao, unaona wameketi hapa.
It's like a mama like the ones you see sitting here.
Rika huyu wa rika hii na hii, huyu bado hakukomaa.
She was the age of this one.
Alimaliza siku ya kwanza, ya pili alienda akaiba mahali pengine na akawekwa tai.
He
Ikaingizwa hapa, ikaenda kulemea hapa,
stayed the first, second day, then he was put a tire.
ikaingizwa hivi na ikawekwa mafuta ya petroli,
It was smeared with the petrol, then it was lit.
na ikawa nasukuma na mti na vijana hivi.
Then it was being rolled with a stick.
Alichomeka hiyo mikono ikaisha kabisa na akaanguka chini.
The hands of that boy was burned until he fell down.
Kwa hivyo laana zinanenwa na zinafuata mtu,
So blessings are spoken and the curses are spoken and they affect you.
na baraka na zinanenwa hivyo hivyo na zinaingia.
Again, blessings are spoken that way and they come over your life.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Kadhimo wa Ngoma,
There is a man who was called Kavindu Ngoma.
aliambiwa na wazazi wake,
He was told by his genealogy.
wewe utakufa.
Sit down.
Apole kwa kuwasimamisha.
Sorry for making you stand.
Ukicheza na hao mama, laana ya hao mama inaenda haraka sana.
When you joke with those ladies, their curses, they enter so.
Laana ya mama, hata mama aliniambia, wote nikwambie mwanangu, laana ya mama yako haikai, inaenda direct, inaenda haraka sana.
My father told me the curse of your mother will enter so fast.
Kwa nini?
Why?
Alikubeba na tumbo hapa,
Because she carried you on her belly, and then you used to step on her.
na ukawa na mkanyanga hapa. Mimi ni mzee, najua watu wanakanyaga wa mama. Wale watoto mmezaliwa kwangu, nikiwa karibu na mama nasikia mtoto anakanyanga mama.
When I was close, mamas, I hear the child kicking.
Na miezi 10 unazaliwa,
And after 10 months you are born.
naona mkunyia, naona mikono yako inaingia mpaka mwilini mwako wote.
Then
Mama halali.
when you are sick, your mother will not sleep.
Ni wa siku hizi ninaona wameerevuka, mtoto akigonjeka anakuamsha wewe mzee.
Nowadays, they wake up their husbands.
Unasumbuliwa na mtoto na wewe unapiga kingorongoro.
The child is disturbing me and you are sleeping here.
Amka. Zamani walikuwa wanaongojea, wa siku hizi wameerevuka, hataki aumie peke yake.
Nowadays, they don't want to suffer alone.
Anakuamsha wewe.
They will wake you up so that you suffer together.
Msame pamoja. Hallelujah.
Amen.
Yes. Kwa hivyo laana ya mama wachana nayo.
Yes. So the blessings, the curses of our mother, leave them alone.
Na wakati wa kuzaa,
And during childbirth,
wewe karibia mahali mama anazaa, ndio utacheza na mama yoyote.
come near where mama is giving birth.
Siku moja niliitwa nikikataa.
Sometime I was called and I